Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu karibu tuweze kuzungumza wakati kama huu, wakati ambao ni usiku huu unaohitaji tuweze kuelekezana katika mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya dunia na akhera. Leo biidhnillahi tabaraka taala, nakwambia ndugu yangu, si kila wakati tunahitaji kushinda ili tuweze kuwa ni washindi. Wakati mwingine tunahitaji kushindwa ili tufikie katika malengo yetu ya kushinda. Si wakati wote kwamba tunahitaji tushinde ili ndio tuitwe kuwa ni washindi. Wakati mwingineo tunahitaji kushindwa ili iwe ni na safari ya kuweza kufikia katika ushindi. Ni maneno ambayo utayaona kama vile yanazunguka sana, lakini maana yake halisi na kubwa zaidi, wakati mwingineo mnaweza mkaingia katika majibishano, katika mijadala mbalimbali, mijadala ambayo daima wanaoingia katika mijadala hii fikra zao ni kuweza kufaulu na kumwangusha yule anayejadiliana naye. Lakini kumbe wakati mwingine unapojadiliana na mtu, vile unavyomwangusha basi ni sababu kubwa ya projekti yako, mpango wako wa kufaulu katika kutaka kuwafikishia umma na kusogeza mbele ukafeli kwa kule tu kwa kuwa umemwangusha katika kipindi kile. Lakini wakati mwingine unahitaji kuonesha kuwa umeshindwa ili mradi upande wa pili uweze kupata nafasi kuweza kuona ule uadilifu wako katika mambo. Maanake ni nini? Yawezekana wewe ukaingia katika mijadala na mtu juu ya masala fulani. Masala yale ni masala yako wazi zaidi. Siku ya kwanza ukamwangusha, watu wakaona kweli leo jamaa ameshindwa. Lakini mara pili ukasimama naye ukamwangusha tena, kwa maana hoja zako zikawa ni hoja nzito za kuweza kuzitumia mpaka kiasi ambacho mpinzani wako au yule ambaye unashindana naye unajadiliana naye ukamwangusha. Mara ya tatu si muhimu sana kumwangusha, kwa kuwa tayari umeshashinda mara mbili. Hata ya tatu ukimwachia akikudondosha, ina maana kwamba zile mbili zinakulinda. Vipi? Kuna mtu mwingine anakwenda kweli na akatambua kuwa huyu jamaa ni mcha Mungu. Uliona juzi alivyozungumza hoja, lakini leo ameshindwa katika hoja yake kuonesha kwamba ni mcha Mungu. Hakuendelea kuminyana katika hoja yake kwamba ukweli hata ukiwa kwa mwenzake huwa huyu jamaa anaukubali. Lakini kila kitu wewe ukiwa unashinda na kuonesha kwamba wewe ni bingwa katika mijadala, inafikia wakati mtu anakuambia huyo utamweza wapi bwana? Kila kitu anajua yeye, hata lile ambalo hajui pia analijua. Hivyo basi kuonesha watu wengine wote utawakosa kuwapata, kwa kuwa wewe daima unahitaji kwamba ushinde. Si muhimu sana kushinda kila mara. Wakati mwingine tunahitaji kushindwa ili iwe ni nukta ya kuweza kushinda katika mambo yetu. Kuna vijana wawili ambao waliweza kutembea jangwani wakiwa wanaelekea mji wa pili. Walikwenda mpaka kufika sehemu kama ilivyokuwa watoto na vijana walivyo, mnaweza mkaingia katika mjadala wa kitu hakina faida yoyote. Ghafla mbele wakaona kuna kitu cheusi, lakini weusi wake mpaka unanyiritika, unawaka. Mmoja akamwambia mwenzake, kile ni kitu gani? Yule mtu akamwambia mwenzake, akimjibu anambia, mimi ninavyomuona ni mbuzi yule mweusi. Mwenzake akamwambia, lakini mimi naona yule ni kunguru. Wakabishana. Lakini wakati huo huyu anayesema ni kunguru, tayari huku nyuma walishabishana kwenye masala mawili matatu na yeye alishinda. Kwa hiyo wakasogea, akibishana, yule anasema ni kunguru, yule anasema ni mbuzi, yule ni kunguru, ni mbuzi. Mpaka walipofika karibu, yule mwenye kuwa yakini kuwa yule ni kunguru akamwambia, ndugu yangu ni kunguru. Mwenzake akamwambia, sio kunguru, ni mbuzi. Wewe ni mbishi tu bwana wewe. Mbishi kama kitu gani? Kila kitu wewe unajua wewe. Wakasogea, kunguru kweli akapuruka, ikawa ni kunguru. Alivyoruka kunguru, anambia umemuona ni kunguru. Aambia hata apuruke, yule ninavyokuambia ni mbuzi. Hata kama amepaa ameenda juu, yule ni mbuzi.
Kwa yule mwenzake akacheka, akaona hapa nahitaji kushindwa ili niweze kuwa nimeshinda. Vipi? Akamwambia naam, itakuwa ni mbuzi, labda mimi sikuona vizuri wakati anaruka, yule ni mbuzi. Mwenzake akashusha ile tempa aliyokuwa nayo na hasira ya kuwa ndugu yake kila wakati anamshinda. Kwa hiyo wakatoka kwamba ni mbuzi, leo mbuzi amepaa angani. Walipokwenda alivyotulizana, mwishoni akaja akamwambia, kweli siku ile yule alikuwa ni kunguru, lakini wewe kila wakati wanishinda. Kwa hiyo leo amekuja kukiri mwenyewe kuwa mwenzake anamshinda, baada ya kuwa nukta iliyopita alilazimika kwamba kuonesha ameshindwa ili aweze toa nafasi nyingineyo ya kuonesha kuwa ameshinda. Mifano kama hii ni mifano mingi ambayo inatokea katika sehemu zetu mbalimbali. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatoka akishindana na mama yetu Bi Aisha binti Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha. Wanashindana kukimbizana, huyu akimkimbiza yule akimkimbiza. Siku yake ikafikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona si lazima kushinda kila siku, tunahitaji kushindwa ili iwe nafasi ya kutupelekea kushinda. Kwa hiyo akamwachia mama yetu Aisha akamshinda katika mbio. Lakini mara nyingine baada ya miaka kuenda, walikuja wakashindana tena. Hili la kwanza la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwachia Bi Aisha akaweza kumshinda lilikuwa ni nukta ya kuonesha kuwa ni uadilifu. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposhindwa basi akiri. Sasa ilimjengea psychologically kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha sikuwa kishindwa na Mtume, ile kule ilikuwa ni nukta ya kushindwa ili aweze kumshinda Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Nini kilitokea baada ya muda? Kweli Aisha akaja akashindwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikaja kuwa hoja, sasa hivi nimenenepa, nimekuwa mtu mzima, ndio maana wakati ule ningekushinda kama nilivyokushinda ile wakati ule. Kwa hiyo ina maana Bi Aisha anakiri kuwa sasa hivi ameshindwa na kuwa mshindi ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara ngapi Waswahili wanatumia maneno kupigao ndio kufunzao. Wakati mwingine tunahitaji kushindwa ili iwe ni nafasi ya kuweza kushinda katika maisha yetu. Ukupigao ndio ukufunzao, pale ambako utakuwa umekosea, umejikwaa na jiwe ukadondoka, hii tayari ni heshima. Utakuwa na tahadhari kile unachokiendea mbele kisije tena kikakukwaza katika safari yako. Hivi ndivyo ilivyo. Wakati mwingine tunahitaji kushindwa ili tuweze kushinda. Kuna wengine ni vinara, ni mbishi mpaka basi, amekuwa kama vile ni klabu za mpira. Klabu za mpira nyinginevyo, kadi ya mwanachama imeandikwa bishana usikubali, bishana mpaka ufe. Nakumbuka ilikuwa ni kadi za moja katika timu za mpira jijini Tanga wakati huo, timu mbili zikiwa ndio timu ziko juu. Kadi ya timu moja imeandikwa bishana mpaka ufe, lakini usikubali kushindwa. Allahu akbar. Lakini huu ni ubishi usiokuwa na maana. Wakati mwingineo inaonyesha hasa kiungo fulani hawezi kucheza mpira kama kiungo anacheza upande wa pili, lakini kwa kuwa umeambiwa ubishane, unabishana tu. Sasa hata unapokuwa na mtu wa kweli kwamba ana uwezo mkubwa, kwa kuwa ulikataa kushindwa ili iwe ni nukta ya kushinda, basi moja kwa moja uweze kueleweka. Ndugu yangu, tusiwe kila wakati tunahitaji kushinda. Tutoe nafasi ya kushindwa ili iwe ni nafasi ya kuonesha nukta na alama zetu za kushinda. Wakati mwingineo hata wanaopigana, na sisemi kuwa ni halali, ni haramu mchezo wa boxing, lakini anaingia anapopambana na mwenzake, anaweza raundi ya kwanza ya pili akapigwa, kwa sababu si muhimu kushinda kila wakati, lakini anahitaji kushindwa ili akishinda awe ameshinda kidhati. Wakati akipigwa kwenye raundi ya kwanza, akipigwa kwenye raundi ya pili, hii inamjengea kuweza kusoma mchezo wa mwenzake jinsi anavyokwenda, ili ikijafikia pale panapohitajika, hapo sasa aweze kumaliza na awe ni mshindi wa kweli. Lakini hata wanariadha wanapotoka kuanza riadha zao mbio, mwingine akishaona ni masafa marefu hahitaji kwenda spidi, anahitaji kushindwa ili iwe ni nukta yake ya kushinda.
Kukuachia kijinafasi, ukaenda akikufuata taratibu. Wakati huo wewe una pupa ya kukimbia ili ushinde, mwishoni unakuja unachoka, anakushinda. Kwa hiyo alikubali huku nyuma ashindwe ili aweze kukushinda rasmi. Kimjengea mazingira mtu wowote ya kwamba mimi ni mtu ninayekubaliana na matokeo. Yawezekana ukanishinda, yawezekana nikakushinda, yawezekana pia tukatoka sare. Unamjenga mtu kwa psychology kukubali matokeo. Lakini ikiwa ni bingwa wa kuonesha kwamba wewe hutaki kushindwa, hakuna bingwa wa mabingwa. Siku zote bingwa ni bingwa wa wale walioshindwa kuweza kufikia nafasi aliyokuwepo, lakini bingwa wa mabingwa hakuna cheo hicho. Ndugu yangu, nakutakia usiku mwema, tukutane katika kipindi kijacho. Wa ila liqa.